Fursa ya kutembelea uwanja wa ndege wa Mwanza. Nimeshafanya ziara maeneo mbalimbali hapa, nilikuwa sija. Hapa nilikuwa napita tu kama abiria. Kwa hiyo nikasema ni muhimu nikapita hapa nikakagua miundombinu ambayo pia serikali imewekeza. Na tuangalie pia value for money. Cha kwanza, uwanja huu tumeongeza sehemu ya kurukia na kutua ndege kwa maana runway. Na ndio maana sasa hivi ndege inaweza karuka hapa, maboresho kwa maana kuongeza eneo barabara hiyo ya kutua na kurukia ndege. Lakini pia taa zimewekwa. Maana yake ndege inaweza karuka hapa hata wakati wa usiku wote, inaruka katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini pia tumeboresha usalama kwa maana ya kuwa na rada imefungwa, rada ya kisasa ya mitambo kama mlivyoona, ambayo hii sasa inaashua kwamba usalama wa ndege inaporuka na kutoka katika anga hii ni salama. Na bahati nzuri ni kubwa inaenda mpaka nje ya nchi. Tunazo rada hapa nne, moja imefungwa Dar es Salaam, nyingine ipo Songwe ambayo inaangalia upande ule wa kusini, lakini pia tunayo hapa Mwanza, lakini tunayo rada nyingine pale Kia. Zote maana yake zinaboresha usafiri wa anga na kuondoa uwezekano wa ndege kuungana kule angani. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba serikali kwa kuwa imewekeza katika eneo hilo, pia tunatarajia mapato, kwa sababu anga ni fedha, anga ni uchumi. Kwa kila ndege inapokuwa inapita huko angani, huko nyuma tulikuwa tunatumia tu manual kuanza kuhisi mpaka rubani akupe taarifa. Asipokupa taarifa sahihi, maana yake serikali haipati mapato. Lakini kwa sasa hivi vijana wetu na wataalamu wetu wenyewe wanaweza kukaa kwenye maeneo mbalimbali na wakaiona ndege tangu ikiwa huko inakuja na ikapata maelekezo. Kwa hiyo tukaweza na kama ndege.